Kanisa humu nchini, haswa ni kipi ambacho baadhi ya viongozi wa kanisa wanakubaliana nacho na ni kipi ambacho wanapinga, na mbona wanapinga, tuelekee vipi, na mbona swala zima la kudhibiti kanisa limechukua muda kutoka wakati wa uongozi wa hayati Daniel Arap Moi? Kulikuwa na kamati ambayo ilibuniwa ikatoa mapendekezo, lakini hadi sasa bado kuna mtafaruku fulani. Karibuni sana wageni wangu, nikianzia na Ronald Kasule, mhubiri wa kanisa la Jesus Healing Ministry. Karibu sana.
Asante sana Madam Agnes. Nimeshukuru sana kwa watazamaji wote ambao wanaungana nasi wakati huu kwa hilo jambo ambalo mpango wa kudhibiti dini kwangu mimi
Shikilia hapo, ni kwenye utangulizi, kisha tutaingia hapo.
sawa sawa
Asanti, inaonekana uko tayari sana kuzungumza.
kabisa.
Haya, pia tunaye Daktari Alphonse Kanga, yeye ni mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK tawi la Nairobi. Karibu sana daktari.
Asante, nashukuru.
Na pia tunaye Sam Warui, yeye ni mhubiri kanisa la Deliverance. Karibu sana.
Nashukuru sana kwa mwaliko. Yeah.
Bila shaka hili swala sio swala geni, mumekuwepo. Tatizo tunajua lilianzia wapi, mahali tupo na mahali tunapoelekea. Sijui nianzie wapi, sijui nianzie na NCCK kwa sababu NCCK pia inabeba uzito wake, ama nianzie na haki kisha tutamalizia. Tuanze na Ronald.
Asante sana.
Mbona mnapinga? Baadhi yenu wanajitokeza waziwazi, mnapinga swala hili la kanisa kudhibitiwa pamoja na kutozwa ushuru kwa sadaka pamoja na fungu la kumi.
Nitasema hivi tu kwanza
Usiangalie mbele, angalia tu hivi.
ni vizuri tuelewe ya kwamba taasisi tatu kuu kwanza Mungu alifanya. Taasisi ya kwanza ni familia, ya pili ni serikali na ya tatu ni kanisa. Sasa mahali upingamizi unakuja ni kwa sababu ya ile muundo ambao ni wa kanisa uko tofauti ukiangalia katika muundo pia wa serikali, kwa maana taasisi ni hizo tatu kuu, familia, na Mungu alianza familia, ndio kutoka kwa familia serikali na kanisa ikaweza kutokea hapo. Basi sisi tunaona kuna upingamizi huo unakuja kwa sababu ya jambo moja tu, muundo wa kanisa ama structure hiyo uko tofauti sana na pia huo muundo wa serikali, na hapo ndipo unaona wakati wanauleta sheria ambazo ni za kudhibiti unapata mengine hayaendanishi na ile msingi ama doctrine za kanisa ama mpangilio wa kanisa. So unakuja kutupimia katika utendakazi wa huduma na pia katika ushirikiano wetu na serikali unakuwa na utatanishi kwa sababu zimegawanyika kabisa, na hatusemi ya kwamba kanisa haliwezi kujidhibiti. Tunahitaji kujidhibiti, lakini katika muundo wa kikanisa uweze kudhibiti mambo ambayo yanahusu kanisa yashughulikiwe tu katika muundo huo wa kanisa. Ndio.
Asante kwa hilo. Tutakuwa pia tunapata semi kutoka kwa viongozi wengine na sana sana NCCK kwa sababu NCCK inatoa sauti kwa niaba ya haya makanisa. Warui, wakati mhubiri Ronald anaposema kwamba muundo wa kanisa ni tofauti na hizi taasisi zingine, sijui kama unakubaliana na yeye ama uko na maoni tofauti.
Ninaweza kukubaliana na yeye kwa kiasi fulani, kwa sababu vile ambavyo structure, unajua jamii huongozwa na zile structure ama miundo msingi, na iwapo miundo misingi haiingiani, haiwiani, then kutakuwa na ile conflict, kwa sababu hawa watataka hivi, hawa watataka hivi. Mimi kwa mawazo yangu naweza sema ya kwamba sio kanisa imekataa kuwajibika katika hali ya kukua ijidhibiti, lakini kile ambalo kanisa linapinga ni serikali ambayo ni institution tofauti ikuje kudhibiti kanisa, kwa sababu kanisa ni kiungo cha kiroho, na mambo ya kiroho wakati mwingine kuyadhibiti kutoka nje haiwezi kuwa rahisi. Jambo ambalo linalofaa kuangaliwa ni kwamba serikali iruhusu kanisa lenyewe liweze kujidhibiti Manake kanisa ni institution ya kiroho, na pia katika katiba yetu kuna ule uhuru wa kuabudu. Ule uhuru wa kuabudu usiingiliwe, lakini kanisa linapojiunga na linapojipanga lenyewe linaweza likajidhibiti. Yeah.
Ameelezea kwamba kanisa lisidhibitiwe na serikali, lijidhibiti lenyewe. Daktari, wewe kama kiongozi wa NCCK, kanisa lijidhibiti ama lidhibitiwe na serikali kupitia jopo ambalo limebuniwa na kutokana na yale mapendekezo na sheria ambazo kwa hivi sasa mswada uko kwenye seneti, utumiwe huo ama kanisa lenyewe lijidhibiti, litakuwa na adabu?
Jambo la kwanza, dada yangu, ningependa kufafanua ya kwamba jopo la seneti wako na hiyo bill ambayo iko kwa seneti inaendelea. Kuna jopo ambalo lilitengenezwa na rais, ambapo mimi ni mmoja wao. Ilikuwa kuangalia vile kanisa ama dini inaweza fanya vizuri, inaweza fanya ama lidhibiti yenyewe katika nchi na lifanye mambo yake bila kuingiliwa, na wawe na uhusiano mzuri na nchi na wananchi kwa jumla. Kwa hivyo jambo la regulation, kudhibiti kanisa ama kutodhibiti kanisa, sijui kama kuna kitu kama hicho. Kile kiko ni kwamba dini na nchi wanafanya kazi kama dada wawili ambao wanazingatia maslahi ya wananchi, wanazingatia maslahi ya watu wote, na kanisa linafanya kazi yake na nchi inafanya kazi yake, ambayo ni serikali inafanya kazi yake, lakini wote mwongozo wao ni kuhakikisha kwamba mwananchi anatumikiwa vyema. Kwa hivyo hapo katikati sioni kama kuna mmoja ambaye anasema nataka kudhibiti wewe na mimi sitaki kudhibitiwa. Mimi naona ni katika njia moja ya kufanya kazi kutumikia wananchi. Kwa hivyo should they be regulated or the other and regulated the other? Tunafanya kazi pamoja ili tukutane na mahitaji ya wananchi. Mimi katika hilo jopo ambayo nilikuwa memba wa hilo, tumeenda katika nchi tukiangalia hao wenzangu ambao tunafanya kazi katika dini, na hakuna hata mmoja ambaye amesema kwamba nilipowasikiza katika nchi yote. Na tuliangalia, tulienda katika wachungaji wote wa Kenya hii, na tukaenda katika wachungaji katika nchi zingine ambao tulifanya benchmarking, tulifanya benchmarking Europe, tukafanya benchmarking Amerikana, tukafanya benchmarking hapa katika nchi, katika kaunti zote 24. Katika ile jopo kazi la rais ya 47.
47.
Katika hilo jopo kazi la rais hakuna mhubiri ambaye amesema hataki kudhibitiwa ama anataka kudhibitiwa. Walisema ya kwamba wanataka dini idhibiti yenyewe kupitia ile viwango ama kile tunaita umbrella bodies, lakini waangalie mambo yao ili wahakikishe ya kwamba watafanya kazi kwa hekima, na kama wana shida hizo umbrella bodies na waangalia na wafanya mambo yao ili dini ifanywe kwa ufasaha na kwa hekima. Kwa hivyo the issue of should they be regulated or not regulated, wadhibitiwe ama wasithibitiwe, alikuwako ilikuwa ya kwamba lazima wote tuwe na ufasaha, tuwe na mpango. Hakuna mtu ambaye anataka kufanya kazi bila mpango. Dini inataka kufanya kazi kwa mpango ili wahekimiwe na wafanye mambo yao na wapate kujikuta katika shida kama ile shida ilikuwa pale Mombasa. Hakuna mtu anataka kitu kama hiyo. Kila mtu anasema nataka kufanya kazi vile nimeitwa na Mungu na jina la Mungu litukuzwe, na pia nisijikute katika ile kazi ambayo ilifanyika pale Mombasa, kukuta watu wanakufa katika jina la dini.
Na umezungumza vizuri sana. Na sasa iwapo sasa kutakuwa na uhuru wa kanisa kujidhibiti, litawezaje kuhakikisha kwamba matukio kama yale na mengine ambayo kwa kweli tumeyashuhudia nchini hayatashuhudiwa tena?
Ndio nimesema ya kwamba viongozi wa dini walituambia, sio sisi, katika jopo la rais la kuangalia mahali, walituambia kwamba wanataka kujidhibiti kupitia kwa umbrella bodies. Maana yake katika nchi tuko na mpangilio wa nchi yetu. Kuna serikali ambayo inaongoza sisi wote ambayo tunafanya kulingana na katiba yetu, tuko chini ya katiba yetu na sisi wote tunaangaliwa na katiba, lakini na sisi pia ndani ya hiyo katiba tujiangalie, tuwe na sheria fulani ambazo zinafanya sisi wenyewe tujiangalie, tuhakikishe yote. Kama kuna ndugu ambaye ataenda kombo, anaangaliwa na wenzake ambao wako hapa kabla sheria ambayo sheria ya serikali ya security apparatus Kabla hatujafikiwa na security apparatus za nchi, sisi pia tujiangalie, tujiulize yale unafanya ni mazuri. Na hata kulingana na Biblia, Biblia inatuambia kwamba tafadhali angalieni kila mmoja kwa wengine na kusaidiana ili tupate kufanya kazi ya Mungu na ufasaha bila kuingia katika shida.
Ameeleza vizuri sana na kwamba hata Biblia yenyewe imetoa mwelekeo. Lakini Ronald, nikirejea kwako, mbona baadhi wanakiuka na kufanya maajabu ambayo kwa kweli ni maajabu ambayo hayafai?
Ni kweli kabisa.
Ni Biblia gani sasa? Kwa sababu hata wakati wanapowapotosha wananchi wanasimama na Biblia kusema kipengele fulani,
Ni kweli kabisa.
kitabu fulani.
Ni kweli kabisa, na tukiangalia chanzo vile hata mwenzangu amesema, tukiangalia chanzo, umeanza vizuri ukasema kuanzia wakati wa Rais Moi, kwa hizo ukikuja kwa hizo marais wote, kwa nini sasa hivi imetiliwa mkazo? Lakini utagundua ya kwamba shida hii haijaanza wakati huu. Hata kipindi hicho kumekuwa na hiyo, I call them criminal elements, ambazo zinapatikana.
Imekuwepo.
Na sisi hata kabla tujakuwa wahubiri na kanisa, sisi wote tunatoka kwenye manyumba, tunaongozwa na serikali, ni wananchi wa Kenya. Kwa hivyo hatusemi ya kwamba tusiweze kuidentify hizo criminal elements ambazo ziko, ambazo hizo idara ziko za kiserikali za security zinaweza kuzifuatilia, kama vile amesema ile ilifanyika pale Mombasa, na kuna mengi ambayo yanafanyika, mengine hata hayuko wazi. Lakini vile umeniuliza, wanatumia mpaka maandiko, na hiyo ndiye juzi tumekuwa wanaitafsiri exactly.
Lakini wanatafsiri kwa kutafsiri kivyake sasa, si jinsi halisi maandiko yanavyosema.
Ndio, hiyo inafanyika kabisa. Na juzi hata tumekuwa na kongamano kubwa, wachungaji kama 1000 tulikutana hapa mjini, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 9, na hilo ndio jambo ambalo tuliangalia sana, tukasema serikali inaweza kuwa iko na nia, lakini lazima tuangalie mipaka fulani, kwa sababu tunaweza jipata watu wote wamehusishwa kwa kitu ambacho pengine ni vipengele ambavyo vinahusu watu wachache. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba serikali iangalie sana hawa ambao ni hizi umbrella bodies ambao mwenzangu amesema ziwe empowered. Ikiwezekana kuwe na sheria inaweza tungwa ambayo zinatiwa nguvu that wakipendekeza hata mambo fulani kwa serikali, waseme pengine ile kanisa ama huyu mchungaji kuna vile anafanya watu ama hivi na vile, ama kuna kitu fulani anatumia maandiko vibaya, wanapata hiyo pendekezo kutoka katika hiyo ya kudhibiti kanisa within the church. Na hapo wakipata hiyo pendekezo, basi wanaweza tumia sasa hiyo kuipeleka mbele kisheria sasa kushughulikia huyo ambao anapotoka. Ndio.
Bado kwa huyu ambaye anawapotosha wafuasi wake, na ni wafuasi ambao kwa kweli hawana hatia, labda ni wako na upweke wa hali fulani, ndiposa huyu mhubiri akamsoma yule mfuasi akajua huyu nitatumia mbinu hii kujaribu kumhadaa. Warui, wewe kama mhubiri, kwa niaba hata ya wahubiri wengine, ni nini kitamfanya mhubiri ambaye labda alianza safari vizuri lakini akafika mahali fulani akageuza mkondo?
Asanti. Jambo la kwanza ni vizuri kujua ya kwamba hawa watu ambao wameingilia dini na kukuja kuharibu picha na sura na jina ya dini ni watu ambao wamekuwa katika idara mbalimbali. Tumekuwa na watu ambao ni madaktari ambao ni wale tunawaitaga quack, askari vile vile na watu aina mbalimbali. Lakini ni vizuri pia kusema ya kwamba Biblia imesema wasiwasi, siku za mwisho watu wenyewe watakuwa wanataka kwenda kusikia na kufuata imani potovu. Kwa hivyo ni watu ambao wameingia na kujificha nyuma ya dini, lakini wako na imani iliyo potovu. Huenda pengine kuna yule alianza vizuri, lakini katika ile safari yake akajikuta ya kwamba manake sasa hana mwangalizi ama mwongozo, akajikuta ya kwamba amepotea. Jambo ambalo tunalofaa kujiuliza, kwa sababu nimesikia vile ambavyo wenzangu wameongea na wameongea vizuri sana, ya kwamba ndio kuna zile umbrella na yale mambo yote ambayo yanafaa kukua. Wakati ambapo ile tume ama jopo la rais lilipoketi chini, waliweza kuidentify ama kutambua zile gaps ambazo ziko. Gap ya kwanza ambayo hawa watu waliweza kuona ni kwamba hamna uwezo ama hamna mtu yeyote aliye na uwezo either kwa upande wa dini ama kwenye serikali ya kuona mchungaji fulani amekuwa mpotovu, waende wakamrekebishe.
Hakuna hiyo nafasi, haijakuwepo. Kama vile sasa katika huwa ninaona katika media organization kuna ile umbrella ya kwamba media fulani ikiingia katika upotovu, kuna ile team ambayo inainuka na inaenda inarekebisha na imepewa support na serikali. Kwa hivyo pia upande wa kanisa hakukuwa na kitu kama hicho. Maanake umeona watu kwenye mitandao, mchungaji amepotea kabisa, kunaulizwa nani anaweza ongelesha huyu mtu ili abadilike? Amna yeyote, kwa sababu hata mimi nikienda kumuongelesha nijaribu kumrekebisha, ataniuliza wewe unanirekebisha kama nani?
Kama nani?
Na ndiposa mwenzangu akasema ya kwamba zile umbrella body ziweze kupewa nguvu na uwezo, na ndio sasa hivyo wanajaribu kufanya hivyo, ya kwamba wanaweza sema ya kwamba mchungaji huyu amepotoka, tutamketisha chini tujaribu kumrekebisha, lakini akiwazidi sasa hawana lingine isipokuwa kumpeana kwa serikali, nao serikali iwe na zile mechanism za kuchukua huyo mtu na kumpeleka kotini na ashtakiwe. Manake sasa kama kwa mfano kama hii kesi ya kule Shakahola, unaona bado iko kotini mpaka sasa hivi. Kwa sababu gani? Hamna sheria kamili ya kusema ya kwamba huyu mtu alikosea. Kama alivunja sheria, alivunja sheria ipi? Kwa sababu lazima mtu akashtakiwe vile. Kwa hivyo ndiposa tunataka hizo umbrella zipewe nguvu, na kanisa lenyewe ndilo linatoka na ile mikakati ya kuweza kujidhibiti. Yeah.
Asante sana kwa kweli, mnatoa hoja ambazo ni hoja nzito nzito. Sasa daktari, nikirejea kwako, kwa sababu uko kwenye lile jopo, mumezuru katika maeneo tofauti, kaunti zote na hata mataifa ya nje, ili kujua jinsi kule wanafanyaje, ili mjue ni kipi ambacho mtakitoa kule mkileta humu nchini.
Yes.
Mbona haya mapengo yamekuwepo kwa muda? Tatizo kuu liko wapi? Na kwa sababu utamuona, nimtumie tu mfano kama mhubiri Sam, mnamuona Sam ameanza vituko vyake na mnajua kwamba haelekei vizuri, na jinsi kadri muda unavyoendelea kusonga ndivyo anaendelea kuwatia wafuasi wengi kwenye huo mtego.
Tatizo lilianza ya kwamba constitution yetu iko, lakini kuna watu wengi ambayo jambo la kwanza au constitution yetu watu wengi hawajaifahamu. Sababu katika sheria zetu kuna ile inaitwa freedom of worship. Hiyo uhuru wa kuabudu, hakuna wale wasomi katika system zetu ambao amekuja kutuambia inafika wapi, uhuru wako inafika wapi na inaanza wapi. Kwa hivyo hili tatizo limekuwapo kwa nini? Limekuwa kwa sababu hatukukuwa na elimu ya kutosha ama kupatia watu kusensitize community that hili ni nzuri na ile sio yako. Halafu hiyo uhuru ikatumiwa beyond. Tuliposema tuna uhuru wa kuabudu, uhuru wako inaanza wapi, inafika wapi? Zile zinaitwa absolute. Ni nini inaitwa absolute? Absolute freedom. Hakuna kitu ambayo iko na absolute freedom apart from katika article 25 iko na mambo manne ambayo inasemekana ya kwamba hayo yesi ikaguzwa, hayo haiwezi ikapinduliwa, haya lazima itasimamishwa. Kuna article 25 itakwambia ni gani hiyo ambambo kama ile freedom of life ambayo hakuna mtu anaweza fanya nini, anaweza punguza ama anaweza ongeza.
Hakuna uhuru wa kutoa mwingine uhai.
Yes, hakuna uhuru ya kutoa mwingine wale. Lakini hizi zingine zote tunaweza kaa chini tukajadiliana. Ukisoma nitakwambia kunaweza kaa chini tujadiliane hapa na pale. Kwa mfano katika hiyo article 25 inatuambia kwamba hiyo katiba, kuna katiba nyingi katika hii katiba kuna hizo article 25 inasema kwamba huwezi ukamtoa uhuru hai ama huwezi ukafungia mtu
Nikupatia katiba niko naye hapa.
Hiari yake.
bila hiari yake, ama huwezi ukamfunga kabla hajajitetea. Lazima akuja ajitetea aseme nilifanya hivi sababu ya, ama ile jambo limefanyika hivi majuzi, lazima ufanye nini?
Nijieleze.
Ukiitwa kotini unaenda, huwezi ukasema sitaenda.
Kwa sababu lazima mahakama pia iheshimiwe.
Lazima pia mahakama pia iheshimiwe. Vitu kama hizo, around 4 of them in this article 25 inakuelezea mambo kama hayo. Lakini hizi zingine zote ukiangalia kuna uhuru ya kusema hili sio nzuri na hii sio nzuri. Basi kuja nyumbani kwa hii yetu ya kuabudu. Hii yetu ya kuabudu tuna uwezo wa kuketi pamoja kama sisi wenye dini, watu wa dini, tuulizane tuseme yetu inaanza hapa inafika hapa, na ndugu ukifika hapa usipite hii njia, na tuheshimiane kupita hapa kwenda hapa. Kama uhusiano yetu na serikali ni huu, kama hili jambo kuhusu safari yetu na serikali tunafika hapa, na Mwisho wa serikali na hapa, na wanaanza hapa, na sisi tunaanza hapa. Na tuheshimiane, tufanya kazi ya wananchi pamoja. So it is here. The question is, have all of us been sensitized enough about our freedom? Inaenda wapi, inatoka wapi, inafika wapi?
Na mbona huu uhuru umeelezwa vizuri kwenye katiba na hakuna yeyote ambaye amebaguliwa. Katiba inaeleza vizuri sana uhuru wa kuabudu. Tatizo ni mbona kipengee hicho hakijaeleweka vizuri? Tatizo liko wapi? Kwa sababu wahubiri ni watu ambao wamesoma, ni watu walio na ufahamu, katiba wanayo. Mbona lakini huo uhuru haujaeleweka vizuri?
Basi hapo ndio tunakuja kuulizana ya kwamba ni wahubiri wote wamesoma, ni wahubiri wote wanaeleweka, na wahubiri wote ambao wanajulikana mahali wako. Na ndio Wakenya walisema ya kwamba wachungaji wenzangu pamoja na wote ambao tuliuliza maswali walituambia tunataka tuwe na mpangilio. Kama ni mpangilio, kwa mfano kama kuna umbrella bodies wataweka masomo sio kwenda shule peke yake. Kuna both formal and informal education. Is it possible that all the ministers na hao wote, whereas kuna masomo ya Roho Mtakatifu, pia kunaweza kuwa na masomo ya Roho Mtakatifu na ingie Roho Mtakatifu. Kama kuna masomo ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na watu watakwambia ndugu uko wrong, kuna shida. Kwa hivyo wachungaji wote wamesoma, na sio masomo ya vitabu peke yake. Kuna masomo unapata kwa Paulo anafundisha Timothy. Kuna Timothy ambaye anaweza saidia kuna Paulo ambaye anaweza saidia Timothy kuwajibika. Hii mambo yetu, mambo mengi ambayo yametokea katika dini sio ya serikali, ni uwajibikaji wetu watu wa dini. Na ndipo tunasema kwamba ni vyema tunamshukuru rais, sababu rais aliweka hiyo chopa akatuambia kwamba endeni mkalete hizi, alafu mtuambie sasa. Alipouliza hiyo swala alisema ya kwamba sasa yeye amepata report, kile tunangojea sasa na tuwe sasa na atafute njia vile ripoti itafanya kazi. Hapo ndio tuko sasa. Na tafadhali kile ningeomba kwamba wachungaji wenzangu tuwe waaminifu na tuwe tuwajibike, ili tujue kwamba kama tulifanya makosa jana, hiyo makosa isiendelee sasa, tupate njia. Amesema jambo lingine la muhimu sana ambalo nilisikia mmoja ya viongozi wa security department akatuambia kwamba vile tumekuwa katika nchi, ingewezekana mhubiri afanye jambo, lakini mimi kama polisi sina kipengele ambayo nitatumia kumwambia usihubiri. Because atasema ametumwa na roho. Na huyu polisi hana spirituometer ya kusema ya kwamba kiwango hii ya mahubiri.
kiwango fulani cha
So hiyo kiwango inaweza tengenezwa tu na wahubiri wenzangu, ndio tunaweza kaa katika umbrella bodies. Kwa mfano sisi ambao tuko katika mpangilio ya NCCK, ukiwa umefanya jambo, kuna ule anaitwa mkuu ambaye mwandishi wetu mkuu, na sisi wenye viti wa region tutakuita tukuambia, ai ndugu, hapo umekosea njia, fanya nini, chukua hii mpangilio. Yeah.
Haya, asante. Kuna jambo ambalo pia umegusia, kiwango cha elimu cha wahubiri. Wahubiri waende shuleni, ni vyuo vikuu ama ni taasisi yoyote ama haswa ni nini? Tunachukua pumziko fupi mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutarejea na kuendelea na sehemu ya pili ya mazungumzo.